Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, The Kevin Anene Show. So guys, we as the country, sometimes we need to be serious.
So guys, do we remember this woman mwenye alitrend huku kwa mtandao wa kijamii after his videos zililikiwa na fundi wa simu? So this imecause a lot of destruction kwa familia yake, and as we are speaking now, inasemekana that his family na friends wamedecide kumdisown. So huyu mwanamke amedecide kujitokeza ili aweze kuomba msamaha ndio aone kama life itachange, na hata ile biashara yake ya mboga inasemekana that so many people wamedecide that hawato msupport. So listen to this woman aki beg for forgiveness.
Sababu najua niliwakosea nyinyi wa Kenya, tafadhali naomba msamehe tafadhali. Zinaenea. Naona aibu kuelezea hizi vitu ndio ni vitu za aibu. Mimi nilidanganywa na msichana mwingine akaniambia kuja nikuonyeshe venye utafanya upate bwana. Akaniambia mimi nafanyanga huo, naona hata sitokangi kwa nyumba, nakula na kunywa nalipa rent. Akaniambia sasa kuja nikuonyeshe venye utafanya. Akaenda akanionyesha venye tunaingia internet. Akaniambia sasa utapata mtu wa kukusaidia, utapata mwanaume wa kukusaidia. Sasa kuingia mimi sikuwa najua kama huyu ni mwizi. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa. Akaniuliza niko na watoto wangapi? Nikamwambia niko na watoto wangu wanne na wadada yangu watatu. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa, bora kama utatii sheria zangu ama utakuwa ukinisikiza mimi kama bwana yako. Nikamwambia ni sawa. Bila mimi sasa tukaendelea. Akaniambia sasa wewe utafanya hivi, utanitumia video zako, ni utanifanya utatengeneza video nitumie, then nitakusaidia na pesa yenye nitakupea 20,000. Nikamwambia hapana, hii kitu ni ngumu kwangu. Akaniambia kwanza hebu nikutumia yangu. Akanitumia. Kunitumia yake mimi nikaona sasa, juu hiyo wakati nilikuwa nahitaji fee ya watoto wangu wakubwa, juu ni miaka 7 sasa imepita. Na watoto wangu au huyo wadada yangu na wangu walikuwa form 2. Sasa walikuwa wanahitaji fee. Nikasema sasa tu nitajaribu, nitafanya hizo video nimtumie. Nikatengeneza hizo video, akanitumia 20,000. Sasa hii 20,000 ikawa kama pigo kwangu. Alikuwa tu ananiambia hivi, we, hebu niwekee 2,000 hapo, usiponiwekea nitakuanika sasa. Mimi sikuwa najua kama huyu mtu ako serious na mimi. Juu aliniambia siko Kenya, si ati nilikuwa namjua, lakini alinitumia pesa. Sasa venye alikuwa ananisumbua na simu, mimi simu yangu hata nikaona sasa juu ni kama nilifanya makosa kumkubali awe kama rafiki yangu ama bwana yangu, juu hata kama alinipea ile wakati 20,000 amenitisa yote tena, na akiniambia nitumie 1,000, nitumie 2,000, nitumie 500. Hizo vitu ni za kitambo wa Kenya. Naomba kama itawezekana tu mnisamee, na hata watoto wangu naomba wanisamee, juu ni watoto wakubwa na watoto wote nawaomba msamaha.
Yes, let me talk to men. Men, please respect our women. You know, sometimes mapenzi hufikisha watu mahali ambapo mpaka wanatumiana vitu ambavyo haifai. Hivyo please, men, stop exposing our women. You know, someone alikutumia video, maybe time hiyo alikuwa amekutrust zaidi kwamba wewe ni mtu wake, hutaimu expose. Tafadhali, why do that to that such a woman? You know, mnaweza fanya hivyo ukifikiria is a joke. Mtu kama huyo apata amejiua, kwa sababu atasema nitaishiaje watoto wangu wakiona video kama hizi kwenye mtandao. Please, men, kwenye social media, nawaomba wale ambao mna blackmail kwamba mtaweka kwenye social media is not the right thing. The only person to be blamed ni mwenye alishare hiyo video. Naomba huyu mama aende apige ripoti, huyu mtu aweze kuchukuliwa hatua. Ndio hakufanya kitu mzuri.
Wakenya mliambiwa Computer Misuse and Cybercrime Amendment Bill 2024 ilikuja kusaidia Wengi mkapiga mdomo, you reject. Na hujui una reject nini? Wengi najua mmeona story ya huyu mama. Mmesikia story ya huyu mama ambaye ana trend. Huyu mama kutoka Meru. Cybercrime ilikuja kuzuia vitu kama hizi. Abi imagine, let me give you an example. Wewe uko hapo na ni watch. Assume huyu ni mama yako. Maybe vitakuwa nafanya kwa anajua kama inaweza ikafika mbali. Alifanya kile kitu ambacho alifanya, akatumia yule ambaye alimtumia. Na according to her words, report ya mama, yeye alifanya hiyo vitu, alifanya alijirecord hivyo, then akachukua simu yake akapelekea fundi wa simu. Sasa yule fundi wa simu kule kupekua simu akazipata huko. Huyo fundi sasa ndio akaanza kuziexpose kutumia mabeshte zake, watu waka expose mpaka ikafika hicho kiwango ambacho kimefika. Mama amekuwa celebrity. Hebu imagine kama unajua umewatch video ya huyu mama, this trending woman from Meru. Imagine, assume tu ni mama yako, ingekuwa ni aibu gani ungekuwa nayo saa hii? So hii kitu inaitwa cyber crime ilikuwa inakuja kusaidia vitu kama hizi. Ukiexpose mtu, huyo mtu ako na right ya kukufunga fine 20 million unamlipa yeye, ama unaingia jela 10 years. Ama atapata haki vipi? Atapata haki vipi? Manake president wetu Ruto, hii bill ilipitishwa 2018, Uhuru Kenyatta akiwa president, hamkupiga kelele.
Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. And guys, I feel like this is not good to continue trolling this woman, and hii kitu ime affect this woman in a very big way. Ona watoto wake wamemdisown, some of his friend wamedecide kutengana na maisha yake, which of it's very painful. And guys, what I know is that all of us we are sinners. Ni venye just dhambi zetu hazijaonekana huko nje. Ni venye tu huyu information zilikuwa leaked kwa social media, which of sasa watu wamemchukulia kukua a very evil woman. And but the good part of it is that the woman has accepted what she did, na ame explain very well that kuna mtu alimdeceive ndio aweze kushare hizo video. Hii inaleta hii point that hatufai kukua tunapenda pesa to such an extent of sharing such things. And if this woman angekuwa na principles zake strong enough, sidhani kama angekubali kushare his nudes. But guys, hatuko hapa kumcondemn, but we just hope that God will forgive her, kwa sababu this life it's all about making mistake and learning every day. Pia tukiangalia how our politics is very dirty sometimes, unaweza pata kuna maybe someone in government mwenye amedecide to pay this woman, which of I'm not sure, I'm just speculating. Unaweza pata huyu mwanadada amelipwa ndio waweze kuleak all this information so that the government can come up with enough reason kuhakikisha that wame implement this cyber and computer misuse law, ndio Wakenya waone enyewe ukweli we need this law, na kumbe hii law itakuja kutuharibia mambo mingi sana huko mbele. And guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take your 2 or even 3 seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. So guys, last but not least, wacha tuhakikishe tumeombea huyu mama ndio aweze kupata peace, na pia tumuoneshe love, cause yeye ni human being as others.
Mama wa mboga hadi mnamwita Alisha Kanini. Ati huyu mama alikuwa na simu ya mkopa akapeleka kwa fundi, ilikuwa imeharibika, and then huu fundi ati vile alitengeneza simu kidogo kidogo akaingia ingia huko ndani.
So kuona uto tuma video akasave, na watu wanakuanga na hii tabia, akasave kwa simu yake. Kufika kwake akaonyesha bibi yake, bibi yake naye akaendelea kuspread. That's why hizo video zake ziko kila mahali. We mafundi wa simu chunga, na wazazi wa siku hizi mjue internet si kitu ya kucheza nayo. Kitu unafanya kwa simu yako, be very careful nayo. Warn your parents, this is bad because ni mama ya mtu na saizi ako so, watoto wanasikia vibaya sana.